Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameshikilia amri iliyotolewa na wizara yake inayodhibiti wanaoruhusiwa kuingia msituni Shakahola.
I am afraid that we have many more graves in this forest. And therefore, it leads us to conclude that this was a highly organized crime. And I want to assure the country that the government of Kenya will do whatever it takes to unravel this organized criminal activity that has costed us all these people.
Katika ziara yake hii leo katika msitu huo kukagua shughuli ufukuaji inayoendelea baada ya kusimamishwa kwa muda, Kindiki alisema kuwa hakuna mwanasiasa yeyote atakayekubaliwa kuingia Shakahola.
The same area, the entire Chakama Ranch, is also an active security operation area. It is also a scene of crime. For that reason, we have limited movement of unauthorized persons or persons who have no role to play in the security operation, including the search and rescue.
Waziri Kindiki akisema kuwa wizara hiyo haifichi yanayoendelea mle ndani kwa kudhibiti wanaoingia katika msitu huo wa Shakahola, akisema kuwa wanahabari wawili kwa siku na wawakilishi wawili wa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wataruhusiwa kuingia kwa siku.
We have made arrangements. From the time I was here, I am informed that every day our representatives of the media is able to spend the day with the teams there and come back during the briefings as one of your own who can attest to what is provided for the public. So once again, we've nothing to hide.
Kindiki alizungumza haya alipokagua shughuli ya ufukuaji inayoendelea baada ya kusimamishwa kwa muda. Dennis Mwendwa, Undugu TV.